Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumatano katika juma la 15 mwaka B wa Kanisa, na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 10 aya ya 5 hadi ya 7, tena ya 13 hadi ya 16. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 27. Wapendwa, jinsi shoka haliwezi kujivuna dhidi ya alitumiaye, ndivyo sisi nasi hatuwezi kujivuna au kujigamba mbele ya Mungu, kwani sisi tu viumbe vyake. Mbele ya Mungu hatuwezi kujigamba na kusema kuwa tuna nguvu kumshinda Mungu aliyetuumba. Muumbaji ana mamlaka dhidi ya kiumbe, na hatuna tunaloweza kufanya kwa nguvu zetu na akili zetu wenyewe. Somo la Injili linatufundisha kuwa ufunuo wa Mungu hauwezi ukawajia watu kama hao, watu wa majivuno na majigambo, bali ufunuo wa Mungu unawajia wanyonge na wanyenyekevu mbele za Bwana, wale wanaotambua kuwa nguvu na msaada wao utatoka kwa Bwana. Wanaojiona wababe na wenye nguvu siku zote hawajachaguliwa na Mungu. Katika historia ya wokovu tumeona kuwa Mungu alimchagua Musa na siyo Farao, Daudi na siyo Goliathi, Maria na siyo Kleopatra. Kristu mwenyewe ndiyo ufunuo kamilifu wa Mungu, nasi kumbe tumebahatika kumwona Mungu mwenyewe katika Kristu. Naye Kristu amliye kuwa mnyenyekevu mpaka msalabani. Huyu ndiye Kristu anayetuambia siku zote, jifungeni nira yangu, mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.